Mpaka sasa hivi kwa miaka hii tulionayo hivi bado kweli kuna Mwafrika mwenzetu ambaye bado anawaza ubaguzi wa rangi na makabila? Atakuwepo kweli ambaye anaweza kamuona Mwafrika mwenzake akamchukia bila sababu? Hivi kweli yupo? Na kama yupo, mi nitaka nimpe pole kwa sababu tayari kashapitwa na wakati. Kama yupo kabisa amepitwa na wakati, kwa sababu mimi ninachojua sasa hivi Waafrika karibia wote tumeshajua umuhimu wa kuitwa Waafrika. Afrika ambaye bado yupo kwenye hilo giza, nampa pole sana. Inakuwaje ubaki nyuma? Unapitwa na wakati. Angalia, usiendelee kukaa kwenye vifungo kama hivyo vya miaka ya nyuma. Wewe unakaa kwenye vifungo vya miaka ya nyuma muda mrefu sana, mpaka wengine waliotangulia kuishi katika ulimwenguni ambao walianza nao mambo mpaka sasa hivi kope zao hazionekani, lakini wewe bado kope zako zinaonekana. Acha ushamba. Kama upo Mwafrika ambao bado unawaza ubaguzi wa rangi na makabila, kwa kweli wewe huna utofauti na mfungwa. Huna utofauti na mfungwa, kwa sababu mfungwa mpaka watakapomwamuru kwamba toka. Ila nilitaka nikushtue na nikukumbushe kwamba amka, hayo mambo yalishapitwa na wakati. Sasa hivi hakuna cha kubaguana, hakuna cha kusema kwamba huyu ni mweusi ni nini, au mambo sasa hivi hatuna. Usione nazungumza hivi, vijana karibia wote wa Afrika yani wameshaamka kabisa, wameshajua umuhimu wa kuitwa Waafrika. Sio kama zamani kijana alikuwa akiburuzwa au Mwafrika alikuwa akiburuzwa bila kujua kwamba anaburuzwa na nani. Kwa sasa hivi watu kabisa wa Afrika karibia wote wanajitambua kwamba wao ni ngozi nyeusi. Kwa kama wewe bado una ushamba ule wa miaka ya nyuma huko, nakupa pole sana, nakupa pole kwa sababu nawaza vitu ambavyo vilishapitwa na wakati. Hakuna cha kubaguana, hakuna kitu kama hicho. Kama wewe unawaza ubaguzi, endelea kuwaza tu, utakufa na ubaguzi wako huo huo, utakufa na ubaguzi wako huo huo. Kama unaweza kumbagua Mwafrika mwenzako, unachemka sana, unachemka. Mimi nakuhakikishia kabisa unachemka, kwa sababu sasa hivi hakuna Mwafrika anayewaza huo upuzi, hakuna, hayupo. Hakuna Mwafrika anayewaza huo upuzi kabisa, kwa sababu ni mambo ambayo yalishagachosha wazee wetu. Wazee wamekufa, wamechoka, yani wamechoshwa nayo mambo. Kwa hiyo sisi tumeshaona haina haja kabisa kubaguana. Sisi tukijiangalia tunaona sisi ni ngozi nyeusi, ni ngozi nyeusi. Ya nini tena kuanza kubaguana? Hayo mambo sisi hatutaki kabisa. Wewe nisikilize kwa makini, niangalie sura yangu ni hii. Kwa hiyo nakuhakikishia kwamba unachemka kama unawaza ubaguzi wa rangi na makabila, unachemka. Hiyo kitu sasa hivi haina maendeleo. Hiyo kitu inavunja maendeleo. Hiyo kitu inazuia vitu vingi. Yaani hiyo kitu inaharibu mambo mengi. Masuala ya ubaguzi yanaharibu mambo mengi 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 sana. Hebu vuta historia uone, kumbuka huko nyuma uone vitu vilivyoharibika kupitia ubaguzi wa rangi na makabila. Wewe, watu waliharibikiwa sana sana sana, waliharibikiwa. Kwa hiyo nitaka nikukumbushe Mwafrika mwenzangu kwamba hebu pambania maendeleo ya Afrika, pambania maendeleo ya nchi yako, pambania maendeleo ya familia yako, pambania maendeleo yako mwenyewe, uhakikishe unaendelea, uhakikishe unapata kile unachostahili kukipata. Masuala ya kuanza kuwaza ukabila na mambo mengine, achana nayo, yanakupotezea muda, achaga tu, yaache tu, hayana msaada. Maana tuliona wengi waliofukuzana hayo mambo, wengine wamefia humo humo wakiwa wanafukuzana hayo mambo. Kwa hiyo mimi nikuombe tu usije ukapoteza muda kwa kufuatia masuala ya ukabila na rangi nini, achana nayo. Jikite sana kwenye masuala ambayo yatakusaidia na familia yako, yatasaidia nchi yako, yatasaidia bara lako. Masuala mengine achane nayo kabisa, ni upuzi mtupu. Kama mmoja ndo alisema kwamba ni kama kujirisha upepo tu. Utajikuta unajirisha upepo, achaga tu, usiyafuatie hayo mambo. Unaweza ukaona ni kama naongea, yani kama masiara vile, lakini nakwambia ukweli, masuala ya ubaguzi.
Na wakati maandiko yanakuambia kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Usije ukahukumiwa, angalia. Siku kija kudedi Mungu atakuuliza. Wewe ndio kudili na upuuzi, utajijua mwenyewe. Baada ya kuokoa watu, baada ya kusaidia watu, badala ya kutengeneza misingi ya kitu ambacho unakitafuta, usije ukajilaumu huko mbele ya safari. Ukahisi kwamba Mungu hayupo. Yupo, ametulia. Unaweza ukaja kusema, oh, mimi sikujua, sikujua. Hukujua nini? Na wakati niko nakwambia masuala ya ukabila, maana Mungu hanaga upendeleo. Mungu ni wa wote wenye mwili. Mimi ndo nakwambia Mungu ni wa wote wenye mwili, haijalishi ni mnyama, haijalishi ni nani. Kwa hiyo wewe ukianza kubagua bagua, usije ukanilaumu mimi. Mimi nimekwambia kama ni kama vile natania, lakini nakwambia Mungu hanaga ubaguzi, anatupenda wote, uwe wa kijivu, wa njano, wa bluu, sijui wa rangi gani, yani anatutambua wote. Na ndio maana hata mvua inanyeshea wachawi na wasio wachawi. Haya ninazungumza kwa sababu napenda kuona Afrika tukiwa na maendeleo. Napenda kuona maendeleo ya Afrika. Napenda kuona Mwafrika hanyanyasiki. Napenda kuona Mwafrika halali njaa. Napenda kuona Mwafrika mwenzangu halalamiki kwamba labda kuna Mwafrika mwenzake anamzongazonga. Kwa napenda kuona Mwafrika mwenzangu akijisikia yuko huru katika Afrika yake. Napenda kuona Mwafrika akifanya jambo likaenda na likapata kibali. Kama mnavyoona kwa wenzetu huko, ngozi nyeupe popote pale wanaenda popote pale wanaingia, popote pale wanaingia bila chenga wala hawazuliani. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kuiga mfano. Kuiga mfano mzuri sio dhambi, lakini kitu ambacho haitakiwi tuige mambo ambayo ni ya upuzi. Yaani upuzi upuzi ndo haututaki kuiga sisi. Maana hiki kizazi sio cha wala mizizi kama nilivyosema huko, sio cha wala mizizi. Tunataka kizazi ambacho kitabaki na misingi ambayo ni mizuri kabisa. Kwa tunaanza kujifuafua sisi vijana, maana tumeona tusipojifuafua sasa hivi sisi vijana, huko mbeleni tunaweza tukachakaa kwa sababu dunia inaenda kwa kasi sana. Hebu angalia sasa hivi dunia. Dunia imeshabaki ni ya kubeti, ya kubeti. Angalia akili na ni wazo la mtu hilo, wazo. Kona sisi hatuna wazo Afrika, sisi wa Afrika hatuna wazo. Tuendelee kufurukuta mawazo mpaka kieleweke. Furukuta wazo. Maswala ambayo hanaga mantiki hatuyataki sasa hivi. Maswala kama nilivyosema, maswala ya kuchinjana yalishapitwa na wakati kabisa. Ni upuzi, upuzi mtupu. Ya.